Tutaanza na Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, atafuatiwa na Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas. Mheshimiwa Subira Hamis Mgalu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa fursa hii ulionipa. Nianze kusema kwamba mimi pia ni mjumbe wa kamati ya bajeti, kwa hiyo sitakuwa na mengi sana isipokuwa nitakazia mawili au matatu. Lakini nianze kwa kushukuru wewe kwa namna ambapo umeendesha bunge hili kwa kipindi hiki cha bajeti na kwa namna ambavyo umetuelekeza vizuri na kutulea hasa sisi ambao tuko ni wapya kwenye bunge hili. Niseme kwamba ninampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa sababu naamini wote tumesikia hotuba ya mwenyekiti wa bajeti, wa kamati ya bajeti, namna ambavyo waziri wetu Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba Madelu kwa namna ambavyo alikuwa flexible na kukubali na kuwa tayari kurekebisha kama vile alivyoshauriwa na wataalamu wake, lakini pamoja na kamati yetu. Namshukuru sana kwamba kweli ameonyesha uelewa na naamini kwamba uelewa huu na utayari huu umetokana pia kwa rais mwenyewe kukubali marekebisho haya yafanyike, kwa sababu tunaelewa kwamba bajeti hii rais ameweka mkono wake kwa nguvu zote. Lakini niseme kwamba nilipokuwa nachangia kwenye hotuba ya bajeti nilianza kusema kwamba Wizara ya Fedha imekuja na nadharia ambayo kweli ni bunifu, kuelewa kwamba kuongeza kodi sio njia pekee ya kuongeza mapato ya serikali, na nadharia nzima ya tax calendar, kalenda ya kodi inaendana na ukweli huo kwamba ukishaweka kodi tozo kwenye kiwango fulani kikakaa kwa muda fulani, kwa sababu kile kianzio kinakuwa kwa matumizi ya kile kianzio kuongezeka mwaka hadi mwaka, namna ambavyo pato la taifa linatarajiwa liongezeke in nominal term kwa fedha kwa bei za sokoni, basi utakuta kwamba na wewe hivyo hivyo utakuwa unaongeza mapato yako bila kugusa kile chanzo. Lakini kile chanzo pia kinakuwa kwa sababu ya confidence ya watu kuamini kwamba wanaweza wakaweka hesabu zao sawa sawa, kwa sababu hakutakuwa na mabadiliko makubwa, na pia wawekezaji kuongezeka kwenye eneo husika. Na mimi naamini kwa mantiki hiyo, mimi naamini kwamba tutaanza kuona sasa kwamba kwa sababu bajeti hii haikuwa ni bajeti ya kuongeza kodi zaidi, ni bajeti ya kuboresha na kuweka mazingira ya wawekezaji kuona kwamba uchumi wetu unatabirika kisera, hasa kisera ya bajeti ndio muhimu sana kwa upande huu. Basi naamini kwamba wataongeza uzalishaji utaongezeka na hivyo tutaweza kupata kodi kwa wingi zaidi, mapato kwa wingi zaidi, sio kodi, lakini mapato ya serikali yataongezeka kwa wingi zaidi, na hivyo tutaweza kufikia malengo ya matumizi ambayo tumejipangia, serikali imejiwekea. Lakini cha msingi ni kingine ambacho kinajitokeza hapa ni rekebisho lililopendekezwa kwenye sheria ya Benki Kuu. Pendekezo hili limeongeza uwezo wa serikali kukopa hapa ndani, na unafahamu kwamba mikopo ya serikali inapoongezeka hapa ndani, kwanza uhimilivu wa deni la ndani sio changamoto kama uhimilivu wa deni la nje. Uhimilivu wa deni la nje una changamoto ya thamani ya kubadilika badilika kwa thamani ya fedha yetu, na unakuta kwamba nchi zote ambazo zinakopa ndani na hata tunapokokotoa uhimilivu wa deni letu, kama tungekuwa tumekopa ndani kwa 100% hatungekuwa na tatizo lolote la uhimilivu, kwa sababu tunajua kwamba hilo linalipika, unaweza ukaamua hata kuchapisha hela ukalipa. Lakini ile la nje ndio changamoto, na ndio sababu nasema kwamba kusema kweli hii nadharia na pendekezo lililotoka kwenye wizara yetu kwamba tubadilishe, tuongeze uwezo ule, na wakati ambapo pia utulivu wa uchumi mkubwa kwa upande wa mfumuko wa bei umekuwa kwa muda mrefu umekuwa vizuri, inflation iko chini sana, na naamini kwamba hii itaenda kuchochea ongezeko la ukwasi kwenye uchumi na pia uwekezaji, na pia itapunguza Inaweza ikapunguza kwa kiwango kikubwa ule ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi yetu, kwa sababu kama tunavyojua mtiririko wa mapato ya serikali na matumizi ni tofauti. Sasa unapoipa serikali mwanya kidogo wa kuongeza kuchukua fedha, kukopa fedha hata zile za muda mfupi ili itumie huku ikikusanya na kurejesha, basi hiyo inasaidia pia miradi ile ambayo tunapelekewa kwenye maeneo yetu iweze kutekelezwa ndani ya wakati badala ya kusubiri kwamba mwishoni mwa mwaka ndio tunaanza kuona fedha nyingi inapelekwa kule. Kwa hiyo naamini na nampongeza sana Mheshimiwa waziri wetu wa fedha kwa kulileta hilo, na niseme pia kwamba ili uone kwa namna gani serikali imejipanga, kwa wale wengine ambao sisi tumechambua sana, tumekutana na wadau wengi sana na tumechambua sana kwenye kamati, na ndio sababu tunasema na uhakika kwamba kweli, na naweza nikawahakikishia Watanzania wenzangu kwamba bajeti hii ya wakati huu ni tofauti na itakuja kutekelezwa vizuri. Niseme tu kwamba kero zote au maoni yote yaliyowasilishwa na wadau yamezingatiwa, na niseme kwamba naamini sasa hivi kuna watu wengi wanafurahia na wanachekelea, hususan swala zima la TASAC limepata ufumbuzi pale kwenye bandari yetu. Kwa mfano bandari ya Dar es Salaam siku zote imebaki ikilalamikiwa kwa kukosa ufanisi kwa sababu ya uwepo wa sio tu tozo za TASAC, lakini pia ukiritimba ambao uliingizwa kwenye uondoaji wa mizigo kwenye bandari yetu kutokana na uwepo wa shirika hilo. Ni shirika zuri, lakini kwa vile yeye ni msimamizi, na tunaamini wazi kwamba ni vizuri kwamba ile biashara nyingine ambayo sio nyeti, ile nyeti imebakiziwa, lakini ile biashara ya kawaida ya mizigo ya kawaida iwe handled na clearing and forwarding agency wengine. Mheshimiwa Spika, nataka pia nipongeze kwamba katika swala zima la charter flights tuliona kwamba, na tunamshukuru waziri alikaa nalo sana, lakini baadaye alikubali kwamba lisitishwe kidogo, lisogezwe, applicability yake iwe ni miezi 6 ijayo. Lakini bado naamini kwamba kusema kweli, kwa namna ambavyo tunakimbizana na Royal Tour na utalii kuwa ni sekta muhimu sana, naamini kwamba bado ili tuweze kushindana na wenzetu majirani ambao wao wamekwenda mbali na walikuwa wameshika nafasi kubwa katika soko hili la utalii, inaweza pengine baadaye waziri akaja akaridhia kwamba tuendeleze hata kwa mwaka mzima tusiweke VAT kwenye charter flight services, ili wale watalii wanaokuja na kukaa kwa muda mrefu zaidi nchini, hawa wanaokuja kufanya hunting, kuwinda, waweze unasikia wanakaa mpaka siku 21. Wale wengine wanaokuja wale wadogo wadogo wenzangu wanakaa siku 4 sana sana on average. Sasa hawa wanaokuja wanakaa muda mrefu wakachukua charter flight zetu na kwa bei ambayo haina VAT, tutaona kwamba matunda ya Royal Tour tunaizungumza yataonekana kwa haraka na kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo naona kwamba naendelea kusihi serikali iangalie hili kwa sababu ya sekta imeanza kufunguka na sisi tumeanza kuona matunda ya Royal Tour na tumeanza kuona kila mtu anafaidi kwenye mnyororo mzima wa sekta hii ya utalii. Kwa hiyo naomba kwamba waziri aendelee kuliangalia namshukuru sana kwamba alikubali lisogezwe, lakini naamini kwamba baadaye atakavyozidi kuona mapato yanaongezeka kutoka vyanzo vingine vya sekta hii, basi atalisitisha kabisa mpaka pengine baada ya mwaka mmoja au miwili, aliwekee kalenda ndefu zaidi. Kalenda ya miezi 6 haitoshelezi, Mheshimiwa Spika. Basi Mheshimiwa Spika, naomba niunge.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Kimei, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kwagilwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii nimpe taarifa mzungumzaji kwamba baada ya ile shughuli ya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour, takwimu zimebadilika sana. Mwaka jana mwezi kama huu tulikuwa na watalii 43,966. Hivi tunavyozungumza tuna watalii 79,405. Tafsiri yake ni kwamba watalii hawa 79,000 Wakiwemo wawindaji, wengi wao wanatumia ndege zetu hizi. Tukichaji VAT tutawadiscourage kuja. Tutawadiscourage kuja. Tujitahidi sana tuiwaive out hii VAT kwenye ndege ili waweze kuja kwa wingi, kwa sababu tusipofanya hivyo watatumia ndege nyingine kwa mataifa mengine kwenda sehemu nyingine. Kushukuru sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea kwa mikono miwili taarifa ya Mheshimiwa Reuben Kwagilwa. Ni taarifa nzuri na ni kweli hizo takwimu ni sahihi na naamini kwamba zitazidi kuongezeka kwa sababu kasi ni kubwa sana. Kwa sisi ambao tumepita kwenye mahoteli tukafanya survey kidogo, tunaambiwa kwamba mahoteli yamekuwa booked kwa miezi mitatu yote ijayo yamejaa. Kwa hiyo naamini tutapata, na Mheshimiwa Waziri atapata fedha nyingi zaidi na pia atapunguza uwezekano au umuhimu wa kutoa ruzuku yoyote kwa taasisi hizi ambazo zinashughulika na sekta hiyo kama tulivyotoa miaka iliyopita. Hela hiyo itaingia kwenye budget sasa, kwa sababu zile sekta mahoteli na Ngorongoro Conservation Unit na TANAPA na wenyewe sasa na wenyewe watakuwa wanajitegemea na pia kutoa gawio lao la kutosha kwa serikali. Naomba nimalizie kwa kushukuru tena na niunge mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.